Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, leo niko jijini Mbeya na hapa nilipo nimekuja kukutana na makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Mbeya, na lengo tunataka tuzungumze mambo kadhaa yahusuyo biashara na hasa katika mkoa wa Mbeya, lakini pia na mikakati walionayo kama jumuiya ya wafanyabiashara ikiwa ni tawi la Mbeya sasa ya kitaifa. Na hivi karibuni kulikuwa na mgomo wa wafanyabiashara ambao ulianzia katika soko kuu la Dar es Salaam pale Kariakoo, na ambapo ndio inaonekana kuwa habu kubwa sana ya Afrika Mashariki, na nchi nyingi za jirani zinakwenda kuchukua bidhaa pale zinazotoka nje ya nchi. Mgomo ule ukaendelea na matokeo yake tukaona mmeunga mkono watu wa Mbeya pia kufunga maduka. Ilikuwaje mkaamua kuunga mkono wa kufunga maduka hasa kwa kitu ambacho kimeanzia vuguvugu limeanzia Kariakoo, Dar es Salaam?
Kimsingi kabisa si kuunga mkono. Unajua mwandishi Kevin Nyerobi, ukiumwa hakuna mtu anaweza kusema ndio hospitalini. Kwa hiyo utajipeleka mwenyewe kwa gharama zozote zile, hata kama ni kwa kutembea. Kilichopo ni kwamba sio kuunga mkono Dar es Salaam amefanya nini, isipokuwa ni kila mtu kuonyesha hisia zake kwa namna ambavyo anakandamizwa. Unajua tatizo kubwa ni mfumo. Mfumo wa kodi sio rafiki. Labda mimi nizungumzie Mbeya yetu. Kwa upande wa Mbeya ni kwamba leo Mbeya mimi ninavyoweza kuiangalia ingekuwa kama Dubai. Kwa nini? Tuna fursa kubwa. Tuna nchi za karibu kama Zambia hapa, Malawi, Kongo na nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara, SADC. Wale watu, hii ni hapa Mbeya ni senta kubwa ya kununua bidhaa Zimbabwe, nchi za kusini mwa Afrika, mwa jangwa la Sahara. Sasa tatizo kubwa ni mfumo. Mimi labda chukulie na biashara, mimi ni mfanya biashara pia. Mfanya biashara ni tofauti na labda chukulie manager wa TRA. Manager wa TRA kitu chake hakikaliwi. Yaani kama ameondoka itaonekana ameondoka, naye Kasim hawezi kuwa kama aliyekuwepo. Maana kuna majukumu atamsubiri kama yeye. Lakini biashara zetu sisi hazitegemei mimi uwepo wangu uwepo. Kwa mfano kama hapa unanioji, siko dukani, siko ofisini. Kwa hiyo hii sheria kandamizi ya kutokutoa risiti imeleta maafa makubwa kwenye taifa hili. Kwa mfano, leo nakuta kwamba huyu mfanyabiashara amepata dharura, labda aidha amefiwa, mambo ya kibinadamu, ameumwa, labda hayupo dukani. Sasa kwa ghafla changamoto zinazomkabili ili mambo yaende, si unasema tunakula leo, hand to mouth. Tunaishi katika mazingira ambayo ni ya rich man, kwa sababu kuna rich man ambaye ni hand to mouth na wealth people. Wealth people ni mtu ambaye anaweza akakata mwaka hata miaka kadhaa asifanye kazi, lakini mambo yanaenda. Sisi ni sawa na ule msemo wanasema riziki ambayo iko mguuni. Kwa itanilazimu tu kwamba labda shemeji yangu, mjomba wangu, mdogo wangu, nani yangu lazima aende dukani. Hata kama enda dukani anatoa huduma, ndipo anakutana na hicho kimbembe cha kwamba hajatoa risiti. Kwa ndo hapo shida inapoanzia. Sasa leo risiti ni nini maana yake? Risiti ni kuthibitisha uhalali kati ya ile bidhaa ya mnunuzi na mnunuaji, yaani mtoa huduma anayeuza na mnunuzi, lakini sio kigezo cha kwamba mtu anakwepa kodi. Sasa wameweka hii sheria kandamizi kwa nchi nzima, ambapo ndio mambo yalianzia Dar es Salaam, kamata kamata. Nakumbuka mwandishi wa habari, hii kamata kamata ishazuiwa mwaka jana, bado ule mgomo, waziri mkuu akasema hapana, kamata kamata isiendelee, tunazuia watu waendelee kufanya kazi kwa amani. Na niko tunaona kuna utulivu unakuja, utulivu huko mkubwa
baada ya ile kamati pia kuundwa, si ndio?
Baada ya ile kamati kuundwa, palikuwepo na malalamiko kama 41 ndio alikuwa amewekwa kwenye kapu, na ile kamati kazunguka nchi nzima. Sasa tunasubiri mrejesho, kusubiri mrejesho wa kupata sasa mrejesho kwamba sasa tunaenda katika namna ipi, kwa sababu tulikuwa na malalamiko yetu au kero zetu kama 41. Hatujapewa mrejesho, ghafla wote leo wamerudi na barabarani kuja kuharasi watu, ghafla wanavamia maduka, ghafla wanavamia magari. Sasa hilo swala ni kero kubwa kwa taifa Na kwa mkoa wa Mbeya hilo swala linatukwaza sana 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 wananchi na wafanyabiashara.
Okay.
Ndio.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba ikikuta kuna kosa fulani la kutokutoa risiti au kuna kitu kimekosewa, kuna faini ambayo ilikuwa inatakiwa kutolewa ambayo nayo pia mlikuwa mnaipigia kelele. Hem, tufahamishe hii.
Mwandishi wa habari Kevin Robi, ni kwamba faini ilikuwaga ni milioni 4 ya juu, ikashuka hadi 3, ikashuka mwaka jana tulipewa kama elimu hiyo hadi 700,000 kwamba kama mtu hajatoa risiti. Lakini pamoja na hayo hizo faini hazilipiki bado. Wakati tuko tunasubiri majibu ya kero zetu 41, Mwigulu Nchemba kaibuka huyo bungeni, faini milioni 15, mswada tuupitishe. Hiyo ninasema kwamba Mwigulu pamoja na TRA ni business assassination, ni wauaji wakubwa wa biashara katika taifa hili. Na ndipo sasa taharuki kaingia milioni 15. Hebu sasa just imagine. Wameweka faini 30,000 barabarani kama mtu akikosea. Bado watu wanashindwa ku afford kutoa 30,000, wanatoa rushwa. Bora wampe traffic hata 2,000, wajitetee, wapambane, wapambane. Sasa milioni 15 kwenye mtu ambaye ana duka la milioni 3, kwa sababu kimsingi kabisa ni kwamba watu hawana mitaji, watu wanakopa kwenye mikopo kausha damu, labda unakuta mtaji wake saba ni milioni 2, amekopa SACCOS, kakopa benki, kwa ni mishono. Sio kwamba watu wafanyabiashara wana pesa. Lakini leo hii huyo mtu anayelipa kodi leo hii amepewa sifa mbaya ya kwamba ni mkwepa kodi. Sasa hii si sawa. Tunaona kwamba serikali hasa kwenye Wizara ya Fedha, huyu bwana Mwigulu Lameck Nchemba na TRA hawawatendei haki wafanyabiashara Tanzania nzima, kwa sababu wanasema ni wakwepa kodi. Sasa badala ya kuweza, unajua mlipa kodi anaheshimika nchi yoyote duniani, lakini sisi wa Tanzania tumekuwa kama watoto yatima, hasa katika sekta ya biashara, kwa sababu badala ya kupewa pongezi kwamba tunalipa kodi vizuri, leo tumepewa jina hao wanakwepa kodi. Kwa mfano, juzi mama, nimemsikia mama yetu Samia Suluhu Hassan, maana ana nia njema afanya biashara, naye amesema hataki kodi za dhuluma. Tunamshukuru na kumpongeza kwa hilo. Lakini juzi nilimsikia kwenye media moja anasema alituma watu pale Kariakoo kwenda kutafuta nini hasa kinachowasumbua watu wafunga maduka. Watu wengine wakasema kwamba pale Kariakoo kuna siasa, yani wakamrejeshea mrejesho mama. Na hisi hao watu waliomrejeshea mrejesho kwamba mama hii ni siasa, wale watu sio wahusika. Unajua mtu ambaye amekumbwa na msiba ndio ambaye anaweza kaelezea uchungu wa kuondokewa na ndugu yake. Lakini jirani tu anapita anaweza kusema hao wanaolia wanapiga makelele bwana, hao ni walevi, ni wahuni tu. Lakini kama mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan angekutana na sisi wafanyabiashara halisi, tungemweleza namna ambavyo tunanyanyasika, na huu mfumo wa risiti umewafanya hawa wanaosimamia sheria, kwa sababu TRA kama anasema mimi nafanya kwa mujibu wa sheria, umewafanya kuwa mabilionea. Yani unajua Tanzania wafanyabiashara wako kama milioni 3 watoa, yani watu ambao wanatoa kodi kwenye nchi, katika watu milioni karibu 60 na tuko milioni 3. Sasa badala ya hao watu milioni 3 kuwa motivated, watiwe moyo, wahamasishwe, wapewe privilege, leo wanaendelea kukandamizwa. Leo hii matajiri hawana raha kwa sababu kuna kodi nyingi za kubambikizwa, na hawa watu ni watu wenye dharau sana, hasa katika hii taasisi ya TRA. Sasa mama angekuja kwetu tungemwambia ukweli kwamba mama, kuna hili, kuna lile, kuna lile. Sasa leo hii mfanyabiashara ni kama yatima. Yatima unajua ni mtu ambaye hana baba, hana mama. Magufuli baba yetu aliyetangulia aisha angalau kukaa na wafanyabiashara, na mfanyabiashara mmoja wapo anaitwa Mzee Vamponji Mahenge alieleza ukweli namna ambavyo wafanyabiashara wananyanyasika, namna ambavyo serikali haiwezi kupata kodi isipokuwa TRA ndo ametia mikono pale. Kwa nina mashaka sana na huyu waziri wetu wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba kwamba huenda sio raia wa Tanzania. Kwa nini? Mambo anayofanya ni kama haishi Tanzania. Sheria mbaya, mbovu, kandamizi, yeye ndo amekuwa akizichochea, hasa hii sheria kwamba mtu atatoa milioni 15. Ina maana nchi yote hii wafanyabiashara wataacha. Na kimsingi kabisa, mwandishi wa habari, ni kwamba wafanyabiashara wengi katika jiji letu la Mbeya wamekimbilia Zambia, Wamekimbilia Kongo. Unajua hizi nchi mimi nimejaribu kuzitembelea, hakunaga biashara ya kukamata mtu kwa sababu hajatoa risiti, ila isipokuwa mtu baada ya kukadiriwa apambane awezavyo ile kodi yake ya serikalini aipeleke. Kwa mfano leo utasemaje mtu anakwepa kodi ikiwa mwaka jana tuliitwa na TRA mkoa wa Mbeya, tuliitwa pale kwenye ukumbi mmoja maarufu wa hoteli ya Eden, wakatupongeza, tukala pamoja, tukaonekana tumevuka malengo mkoa wa Mbeya zaidi. Sasa kama sisi ni walipa kodi na tunaipenda nchi yetu, leo iweje tuitwe wakwepa kodi? Leo iweje tena tuweze kuwekewa faini ya milioni 15? Kwa mfano hili swala la kukamata kamata risiti, kwanza inataka nizungumzie, lina madhara makubwa kwa taifa. Leo unakuta mtu ametoka Zambia anakuja Mbeya. Unajua hii kamata kamata wanatumia uwezo mkubwa sana hawa TRA kumdhuru mfanyabiashara, technicality. Yani uhalali hawana wa kufanya hayo, ile isipokuwa wanafanya technicality. Kwa maana nini? Kwa maana ipi? Kwamba leo ukiandika risiti, labda mtu anaenda Zambia, wakikamata anasema mzigo si risiti halali. Sasa imekuweje kwamba sio risiti halali? TRA mwenyewe anageuka kuwa mkamataji, TRA mwenyewe anageuka kuwa mlalamikaji, TRA mwenyewe anageuka kuwa mahakama, TRA mwenyewe anageuka kuwa magereza. Kwa hiyo unaona namna sheria kandamizi katika zile kodi chechefu na zile kero 41 tulizoziandika serikali izitatue, haijazitatua na tena inaongeza tatizo. Sasa kwa mfano leo wafanyabiashara wanaotoka nchi za jirani, leo Mbeya pamegeuka kama ni mahame. Wewe ni mzao hapa Mbeya, unaifahamu vizuri Mbeya, ninachozungumza leo unakielewa. Hapa Mbeya watu wameshakufa kwa sababu ya kunyanyaswa na TRA. Wamepoteza maisha, wengine wamejipiga kamba, wamejinyonga kwa sababu wamepoteza matumaini. Kwa leo hawa watu wenzetu hawa wafanyabiashara jirani hawaji tena Mbeya kwa sababu sio sehemu salama kibiashara. Akitoka dukani TRA huyo hapa. Sasa mbona imetoa hii risiti? Anasema hii risiti sio mzigo halali. Bwana, unajuaje niko Jumua? Kwa sababu risiti ni kama uhalali wa mtu kuhalalisha kwamba hii mali ni halali na tumefanya biashara kati ya pande mbili, kati ya muuzaji na mnunuzi. Kwa mfano mimi mapendekezo yangu
Kabla hatujafika kwenye mapendekezo, umezungumzia kwamba rais alichoambiwa kutoka Kariakoo kwamba kuna mambo ya kisiasa yameingizwa katikati pale, ni kama amedanganywa hivi kwenye maelezo yako.
Amedanganywa.
Wewe ni mtu wa Mbeya, alafu alichokizungumza ni kitu cha Kariakoo Dar es Salaam.
Ndio. Kariakoo, ndio.
Ina maana unataka kuniambia kwamba yaliyoko pale Kariakoo ni sawa sawa na mlionao nyinyi?
Ni sawa sawa kabisa, kwa sababu hawa watu hawa task force ni wahujumu uchumi, criminal hawa ni sabotage. Yani hawa wanaihujumu nchi kwa sababu wanapenda sana wakamata wafanyabiashara ili wapate rushwa. Na hii sasa imefika mahala kesho ukapigwa rushwa, kesho tukapigwa rushwa kwa sababu ya sheria kandamizi. Na ndio maana tukamwambia mama, usione mtoto analia, msikilize. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi ni mama yetu tunampenda, aje kwetu tumueleze yanayotusibu. Kwa waliosema kwamba ni siasa, wale watu mimi nawapinga. Mimi wale nawapinga ni waongo na inatakiwa wachukuliwe hatua kwa sababu wamemlaghai mama yetu. Kwa hiyo ni kweli kabisa, ukiona mtu analia basi ujue kuna jambo limemsibu. Wafanyabiashara sio enda wazimu. Najua hata tendo la mtu kufunga biashara lina athari kubwa. Kuna watu wana mikopo benki, kuna watu sisi kama nilivyosema ni hand to mouth, yani tunakula leo, sio kwamba baba tuna akiba ya fedha benki, tuna akiba ya fedha nyumbani, hapana. Kwa hiyo bado mtu ukiona mahala anafunga ni sawa na mtu anayefunga duka, ni sawa na mtu aliyekubali kuchukua kamba na kujinyonga, kwamba liwalo na liwe, kwamba kama mali zake zitauzwa na benki ziuzwe, kama duka lake itakufa basi life, kama serikali itakosa kodi bora. Yani ni maamuzi ya hali ya juu, na hii yote ni baada ya hizi sheria kandamizi kuendelea kuwasurubu wafanyabiashara. Na hata mimi pia ni muhanga. Mimi leo hii niliwahi tishiwa na mmoja wa watumishi wa TRA kwamba ndauawa, atanifanyia kitu kibaya. Sasa kitu kibaya kitu gani atanifanyia?
Ilikuwaje ikatokea mpaka vitisho hivyo?
Vitisho hivyo ni kwamba mimi nilikuwa sipo. Kuna mtu alikuja dukani pale akanunua bidhaa. Sasa katika kununua bidhaa akawa na haraka, akakimbia.
Akaondoka haraka. Baada ya kuondoka haraka huko mbeleni nadhani TRA waliweka mtego wao. Wakamkamata. Baada ya kumkamata wakaja ofisini kwangu, mimi nikapigiwa simu nilikuwa sipo. Kutoka hapo na kuja ofisini nikawakuta TRA. Nikasema jamani kulikoni? Bwana hebu naomba radhi. Inawezekana kutokana na watoto hawa na ABCD hawaja qualify katika kutoa hizi risiti na kadhalika kadhalika. Wakaniachia offense hapo, pakawa na maneno mengi. Na wakati huo pia amekuja huyo mtumishi wa TRA amevaa pants, amevaa na kapero, yani hana maadili yoyote. Na ulikuwa ni kama majira ya saa kuelekea saa 1:30 saa 2, na akasema atanifanyia kitu kibaya. Kwa hiyo hawa TRA ni kama miungu watu. Kimsingi kabisa mimi najitambua kama kiongozi na mtetezi wa wafanyabiashara. TRA hao tumewaajiri sisi, ni vijana wetu sisi, so they supposed to respect us. Kwa wakikuta kuna kosa lolote lile, I say hawana excuse. Yani kwa namna yoyote ile, either kama utashindwa kuwapa mlungula, basi lazima ukubali, watakuandikia offense, watakuandikia hiyo nani kwamba utalipia serikalini. Sasa mfanyabiashara katika kujitafuta huku na kule, sasa bora nimpe rushwa. Kwa hiyo serikali inapoteza mapato mengi sana kwa sababu ya sheria kandamizi, kwa sababu ya sheria hizi ambazo hazitekelezeki. Na kimsingi kabisa wafanyabiashara hatuna uhuru wa kibiashara. Kwa nini hatuna uhuru wa kibiashara? Tunajivunia uhuru wa miaka 60 ya uhuru toka tumepata uhuru, lakini kiuhalisia uhuru hatuna. Uhuru hatuna, tunanyanyaswa mno, tunakandamizwa mno. Yaani mfanyabiashara ni kama jambazi wa silaha. Leo siku ikipita salama unapiga magoti na kushukuru Mungu. Lakini hizi sheria wao wanasema tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na nyinyi ni wakwepa kodi. Mimi nina duka langu, nakwepa wapi kodi? Angalia sasa, kila mwaka nalipa kodi na tunaitwa mwishoni mwa mwaka kupongezwa. Mwaka jana tumepongezwa na manager wa TRA na tulikula pamoja na kufly. Hapa katikati tukakuta tena task force hiyo. Tukaongea na manager, manager imekueje? Tukamwita kwa upendo, tukaongea naye manager wetu wa mkoa wa Mbeya anaitwa Shabani Msibu. Tukasema mbona waziri mkuu hajatupa majibu, serikali hajatupa majibu katika kero zetu 41. Anasema tulishaamriwa kwamba kamata kamata itaendelea, task force itaendelea. Unaona,
Alisema aliyeiamuru ni nani?
Ni serikali. Yaani wao rais ameiamuru hiyo task force iendelee, lakini tamko la mama tukulisikia. Kwa hiyo tukaona haya ni mambo ambayo huenda ni ya ulaghai tu. Lakini ndio hapo task force tukaona imeendelea Dar es Salaam, watu wanakamatwa, watu wananyanyasika. Sasa wanasema kwamba mgonjwa hawezi popote patakapoona msaada. Hata watu waenda kunywa kikombe cha babu ni baada ya kuwa wako wamegonjeka. Unajua ukisha gonjeka wanasema adhabu ya maiti haijua kaburi, adhabu ya kaburi haijua maiti. Kwa hiyo wewe mateso yako unayoyapata, madhira unayoyapata ndio ambayo hakuna mtu atakaye kulazimisha ufunge. Yaani utaona tu kabisa kwamba bora liwalo na liwe, basi hata kama biashara itakufa ife, kwa sababu mateso ni makubwa mno. Kwa sababu huwezi tukafurahia miaka 60 ya uhuru ikiwa leo hii Mtanzania hamiliki uchumi. Umaskini umezidi kuwa mkubwa, na umaskini unatokana na sheria mbovu. Leo hii Tanzania ukiwa tajiri, wewe ni adui mkubwa wa TRA, kwa sababu utasakamwa. Leo hii matajiri wana mateso yao, wana pressure, wana sijui visukari, wana nini, yani wana depression, yani tayari unakuta mtu anaendelea vizuri, unakuta wanakuambia bwana unadaiwa milioni 800. Kuna bwana mmoja pale ni mfanyabiashara juzi tu ananiambia sasa bwana nimeambiwa nadaiwa milioni karibu 800 na mimi mlipa kodi, hesabu zangu ziko vizuri, kwa hao watu mimi siwaelewi. Unakuta mtu anaambiwa nadaiwa milioni 400. Yaani tu ni kubambikiwa, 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 kubambikiwa. Wanasema ni kwa mujibu wa sheria. Baadaye ukienda kwa TRA kuna mazungumzo, mkae chini. Mfano mfanyabiashara mmoja nilikuwa najaribu kumhoji, kuongea naye kwamba hali iko vipi, anaendeleaje katika ulipaji wake wa kodi, na ni mara baada ya ule mgomo kutokea. Akasema mimi bwana, hapa mimi nilipo nimeshanyonyolewa rushwa milioni 50. Sasa unaangalia kwamba leo hii Tanzania rushwa ni kubwa mno, na kigezo ni hiyo risiti. Kwa mfano mimi nimeenda huko China, Dubai, kule hakuna biashara CFD, unaandika tu kwa mkono, na sijaiona kikosi kazi kina harasi watu. Nimeishi pia hata hapa Nairobi Kenya, sijawahi ona Nairobi hapo KRA huyo anakukamata huja receipt hiyo biashara nzetu. Ndio maana unakuta kwa mfano wa East Africa, Kenya una uchumi mkubwa katika nchi 10 bora Afrika. Kenya ina strong economy kuliko Tanzania. Na leo hii bidhaa ambazo leo hii labda tungeweza kuzipata nchini mwetu kwa bei nafuu, watu wanakimbilia Kenya, wanakimbilia Uganda, kwa sababu hapa masuala ya kodi sio rafiki, na hii yote inatokana na ukiritimba wa rushwa. Kwa mfano hii swala la VAT bili ishie kule wapi? Bandarini. Sijui mashine risiti ishie bandarini. Kule bandarini unakuta kwamba mtu ametoa mzigo wa milioni 300, inatakiwa alipe kodi ya milioni 300. Anaambia bwana, weka 50 pembeni, 30 ya serikali. Sasa huyu mtu atatoaje risiti kwa ule mzigo kwa asilimia kubwa ambao ameutoa nje? Sitaonekana ya mashine na mshtaki. Kwa unakuta kwamba mfumo wote huu huku matatizo makubwa yaliyoko huku mtaani ni kule bandarini. Mheshimiwa Paul Kagame alisema, mimi acheni madini mlionao Tanzania, acheni sijui migodi mlionao Tanzania, acheni sijui mbuga za wanyama mlionao Tanzania, nipeni bandari peke yake, mimi nitaifanya hii Tanzania watu waishi kama peponi. Kwa unaona vile ambavyo utitiri na ukiritimba ulioko kupitia hizi sheria ambazo si rafiki kwa mfanyabiashara ndio inasababisha au inaleteleza matatizo yote kama haya.
Okay, sawa sawa. Umeeleza vitu vingi na umeeleza vitu vizuri sana. Mzee wa Dubai, kuna nini kinaendelea? Maana nasikia siku ya Alhamisi kuna kikao, na kikao hicho bado mnalalamika kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na kodi pamoja na service levies hizo. Nini shida hasa ambayo bado iko mpaka inafanya kuitisha hicho kikao?
Mpaka sasa ndugu mwandishi, ni kwamba tutaitisha kikao
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.